Hii ni Lumen TV ikikutangazia kutokea Arusha, Tanzania, jiji linaloongoza kwa vivutio vingi vya kitalii duniani. Na miongoni mwa tuliokuandalia ni pamoja na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameagiza Taasisi ya Afya ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kufanya uchunguzi wa dawa za tiba asili ili kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Haki Elimu imeshauri serikali kutenga asilimia 20 ya bajeti kwa ajili ya sekta ya elimu hapa nchini ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu hapa nchini. Na kwa upande wa habari za kimataifa, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema Urusi imekubali kurefusha makubaliano ya kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi. Hujambo mtazamaji, karibu kwa habari kamili. Mimi ni Beatrice Chalange, nitakakuletea habari za kitaifa na kimataifa. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameagiza Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kufanya uchunguzi wa dawa za tiba asili na mbadala zinazodaiwa kutibu shinikizo la juu la damu ili zitumike kudhibiti ugonjwa huo. Hatua hiyo imefikiwa na serikali kutokana na ongezeko la wagonjwa wa shinikizo la juu la damu nchini kutoka wagonjwa 688,901 mwaka 2017 hadi wagonjwa 1,345,847 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 95.4. Aidha, amesema ili kuepuka magonjwa hayo ni vyema kupunguza matumizi ya chumvi, sukari, mafuta, kufanya mazoezi, kuepuka matumizi ya tumbaku na kilevi, kuacha tabia bwete na kunywa maji angalau lita 1.5 kwa siku. Ugonjwa huu ambao ni tishio hasa kwa watu wenye umri mkubwa husababisha madhara kama kiharusi, shambulio la moyo, moyo kutanuka, uharibifu wa chujio za figo pamoja na kupunguza nguvu za kiume. Na wakati huo huo, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Haki Elimu imeshauri serikali kutenga asilimia 20 ya bajeti kwa ajili ya sekta ya elimu nchini ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu, upungufu wa madarasa pamoja na changamoto za miundombinu na hivyo kuinua kiwango cha elimu. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalege wakati akitoa mapendekezo ya taasisi hiyo kuhusu masuala muhimu yanayotakiwa kupewa kipaumbele kabla Wizara ya Elimu haijawasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo ametoa rai kwa serikali na wabunge kulipa uzito suala hilo.
22 na 23 serikali iliwekeza shilingi 22 na 23 iliwekeza kiasi cha asilimia 75.5. Sasa tulianza na asilimia kubwa kidogo mwaka ule wa kwanza utekelezaji wa mpango. Sasa tumekwenda tunashuka chini. Sasa mpango huu wa maendeleo wa sekta ya elimu wa tatu kwa mwaka wa fedha unaokuja unahitaji pesa za Kitanzania shilingi trilioni 8.1. Sasa ni ombi letu kwamba serikali basi katika huu mpango ambao tunaita conservative plan ambayo imeangalia vipaumbele vya kina vya elimu ya msingi, hebu basi tuwekeze bajeti ya kutosha hata kutekeleza mpango huu. Hata kama hatuwezi ila asilimia 20, basi angalau tuweze kuweka bajeti ya kutekeleza mpango ambao tumeuandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo ni rai yetu kwa wabunge na kwa serikali pamoja na wabunge kuliangalia jambo hili wakati wanajadili bajeti ya sekta ya elimu na kutoa mapendekezo yao kabla bajeti ile haijapitishwa.
Na kuhusu upatikanaji wa fedha ili kufikia kiwango hicho, ameshauri serikali kudhibiti mianya yote ya matumizi mabaya ya fedha, kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali kutokana na ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kuonyesha tatizo hilo ambalo limesababisha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 813 ambazo zingesaidia katika kuboresha elimu.
Nataka nirejee taarifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali iliyotolewa hivi karibuni ambayo imezua mjadala mkubwa. Hebu tuangalie fedha chache tu. Kama taifa tunaonekana tunapoteza pesa nyingi kwa matumizi yasiyo sahihi, kwa ubadhirifu, kwa wizi na kutokukusanya mapato ipasavyo. Kwa mfano, CAG ameonyesha katika ripoti yake kwamba shilingi bilioni 88.4 zilitolewa kama mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu katika manispaa, katika mamlaka ya serikali za mitaa 180 nchini, lakini hazikurejeshwa. Unatoa tu, si umewapa mkopo, wanapaswa kurudisha, lakini hizi hazikurejeshwa. Lakini pia inaonyesha kwamba mamlaka 98 hazikuwasilisha kiasi cha shilingi bilioni 15.9 zilizokusanywa kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato, na takribani shilingi bilioni 8.9 zilizokopeshwa na halmashauri hazikurejeshwa. Sasa hii ni kwenye hizo halmashauri, lakini pia kwenye miradi yetu mikubwa ya kimkakati nako kunaonekana kuna changamoto kubwa na upigaji. Kuna maamuzi ambayo hayana tija kwa taifa. Kwa mfano, shirika la TRC, ripoti inasema limepata hasara ya bilioni 503 kwa maamuzi tu ambayo yalifanyika kwa kuchukua mkandarasi ambaye ana bei kubwa na kumwacha ambaye angeweza kufanya kazi ile kwa bei ambayo ilikuwa ni ya nafuu. Tumepoteza bilioni 503. Lakini pia kiasi cha taarifa pia hiyo inaonyesha kwamba kuna ubadhirifu katika Wizara ya Ujenzi ambayo haikukusanya shilingi bilioni 44.1 ilivyotakiwa kutoza wakati wa kusafirisha mizigo mizito. Na huku wakala wa majengo TBA na mamlaka pia hazikutoza shilingi bilioni 4.3 wakati wa kutoa huduma kama ambavyo inapaswa. Ripoti hii inasema taasisi za serikali zilitumia takriban shilingi bilioni 3.39 huku mamlaka za serikali za mitaa zilitumia bilioni 26 kununua magari hewa. Unaagiza gari alafu aliji. Haya maeneo machache ambayo nimetaja yamesababisha upotevu wa pesa hiyo. Sasa kama kwa shilingi bilioni 353 za Uviko tuliweza kujenga madarasa 12,000 ya sekondari, tuliweza kujenga shule shikizi vyumba 3,000, na kama tuliweza kujenga mabweni ya watoto 50, je, hizi pesa bilioni 813 zingeweza kufanya kazi gani? Yaani kama zingepelekwa zote hizi kwenye sekta ya elimu, zingeokolewa, zingetumika vibaya. Tukasema hizi zote ziende kwenye sekta ya elimu, zingefanya mara mbili ya ule muujiza ambao tunasema tumeufanya kwenye kujenga vyumba zaidi ya vyumba 12,000 kwa muda mfupi vya madarasa kule sekondari, na kupunguza kwa kiasi kikubwa sana kwa changamoto zilizoko kwenye sekta ya elimu.
Aidha, taasisi hiyo imependekeza viwango vya ruzuku kwa mwanafunzi kuongezeka hadi 25,000 kwa shule za msingi na 50,000 kwa sekondari kutokana na viwango vya awali kupitwa na wakati, huku wakisisitiza zitolewe kutokana na ripoti ya CAG kuonyesha halmashauri nyingi kutopeleka.
Ni rai yetu kwa serikali kwamba katika kipindi hiki cha bajeti, ni rai yetu kwa wabunge katika kipindi hiki cha bajeti kuzingatia haya mapendekezo ambayo tumeyatoa ili kuendelea kuboresha sekta ya elimu. Tukumbuke kwamba sekta ya elimu ndio injini ya maendeleo ya taifa letu.
Mwisho wa habari za kitaifa, na sasa ninakuletea habari za kimataifa moja kwa moja. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema Urusi imekubali kurefusha makubaliano ya kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi hadi sehemu zinazokabiliwa na njaa duniani kwa kipindi cha miezi 2. Hatua hii ni afueni kwa usalama wa chakula duniani baada ya vita vya Ukraine vilivyoanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita na kusababisha ongezeko la bei za vyakula. Urusi ilikuwa imeweka kuanzia Mei 18 kuwa muda wa mwisho kwa maslahi yake kuzingatiwa, la sivyo ijiondoe kutoka kwenye makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa.
Kuongezwa kwa makubaliano hayo ni hatua muhimu kwa nchi za Afrika Mashariki ya Kati na baadhi ya sehemu za Asia ambazo zinategemea nafaka, mafuta na bidhaa za vyakula vya bei rahisi kutoka Ukraine. Mwisho wa habari tulizokuandalia hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa habari hii, mimi ni Beatrice Chalange. Kwa heri kwa sasa.